Simulizi ya Dr. Ntimizi sehemu ya 10. Bonge la simulizi ambalo na kila sababu ya kuweza kusikiliza mpaka mwisho. Kama ulikosa episode yote, basi hakikisha unapata kuanzia episode ya kwanza ili kupata mtiririko mzuri kutoka hapa hapa Simulizi Club. Sauti inapenya masikioni mwako ni ya kwake Fadhili Kirundwa na simulizi yetu ni Dr. Ntimizi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuweza kuwasaidia na wengine waweze kupata uhondo huu kutoka hapa Simulizi Club. WhatsApp tunapatikana 0743217523, lakini pia mitandao mingine ya kijamii tumo, tunatumia jina la Simulizi Club. Ukitufollow tutashukuru sana, kwani utakuwa umeweza kutusaidia kuongeza followers, lakini pia utakuwa ni wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pale ambapo tunaweka vitu vipya katika mitandao yetu ya kijamii. Mwandishi wa simulizi hii ni Abyas Mzigua. Ukisogeza mguu wako katika kinywa cha mamba, kwa nini kaka? Nilimuuliza. Muda huo moyo wangu tayari ulianza kujaa hisia za kumwamini yule jamaa. Ndio, nilikuwa nikijiponza. Kivipi? Nikahoji. Si nikawa nimeshachukua chumba, nipo ndani hapo. Gaudensi akanipigia simu bwana. Jamaa akaweka kitu kifupi. Ndio, nilitikia kumuonesha niko naye. Basi sawa. Ni kweli alifika, akaja mpaka hotelini, mpaka chumbani yani, na kwa kuwa haikuwa mara ya kwanza sisi kuwa faragha, moja kwa moja tuko na mazungumzo mengi, tukaingia mzigoni. Nikisema hivyo nadhani unanielewa. Sasa kupita muda kidogo tu, mlango kaanza kufunguliwa. Mlango wa hoteli kaka ukawa unafunguliwa kutokea nje. Yule mwanamke akanitupa kando kwa nguvu, halafu akawa anauliza kwa oga, nani? Mimi nikawa pensi yangu navaa. Hata mimi pia nilikuwa nikifoka kuuliza ni nani alikuwa akifanya kitendo kile. Awali nilihisi ni wahudumu wa hoteli, lakini wahudumu huwa na taratibu zao. Huwa wanauliza ama kutoa taarifa kwa sauti wakiwa nje. Mara nyingine hasa katika hoteli ya gharama kama hiyo tuliokuwepo, wahudumu hupiga simu za mezani katika chumba husika. Mimi niliendelea kumsikiliza. Picha ya tukio alivyokuwa akiniambia yule jamaa haikutofautiana kidogo na ile picha ambayo nilikutana nayo mimi. Japo sikumwambia, sikutaka nimuingilie, niliacha endelee. Ndani wakaingia wanaume wanne kaka. Wanne? Nikamuuliza. Akilini mwangu nikikumbuka kuwa katika tukio kama hilo lilitokea upande wangu. Walikuja watatu. Ndio kaka, wanne. Watatu akaja kunikamata kwa nguvu, alafu yule mmoja akamfuata mwanamke na kumgombeza kwa nini anamsaliti. Mwanzo watu hao walivyoingia mle ndani, mawazo yakanipelekea kuwa ni tukio la uvamizi, lakini kwa namna jamaa alivyokuwa akimfokea Gaudensia, kisha na yeye akawa akinamia kulia kuomba msamaha, moja kwa moja nikapata tafsiri kuwa ni tukio la fumanizi. I say, nilishusha pumzi kwa mshangao. Kwa nyakati zote huko nilipokuwa nikiendelea kujilaumu kuwa tamaa zangu binafsi ndizo zilizonipelekea nikaingia matatizoni. Kumbe nilikuwa nimeingizwa tu katika mfumo wa watu kupiga pesa. Matukio yote yalikuwa yakinikuta yalikuwa yamepangwa. Mimi sikuwa na namna nyingine zaidi ya kuomba msamaha kaka. Jamaa akaendelea kuelezea. Nilikuwa naomba msamaha huku nalia kaka, niwe muwazi ndugu yangu. Niliwahi kuangusha machozi katika msiba mama yangu kabla ya hapo, lakini sikuwahi kuangusha tena. Ila machozi niliangusha leo katika chumba kile yakazidi yale msiba mama yangu. Hakuna anayependa kudhalilishwa mzee. Kila nilipokuwa nikiwatizama wale wanaume, akili yangu ilikuwa ikileta fikra mbaya mno. Nilikuwa nikiuona wanaume wangu ukiingizwa katika mashaka. Kumbe bwana, lile nililokuwa nikiwaza mimi ndilo lilokuwa kichwani pia kwa yule mwanaume. Wale jamaa bana walenga kunidhalilisha. Ndugu yangu pole. Hakunifanya kitu ila alinirekodi. Akafafanua kauli yake. Okay. Nikaitikia. Nilinogewa na maelezo yake, nikahitaji endelee. Ikawaje kaka? Nilirekodiwa kaka. Wakanihitaji niseme kuwa wamenifuma na mwanamke wa mtu, kisha yule mwanamke alizibwa uso ili asionekane. Nikasisitizwa nirudie rudie kauli yangu mara nyingi ili nisikike. Baada ya hapo waliniacha niende. Kaka, niliumwa vibaya mno siku ile. Sikurudi nyumbani, huwezi amini. Nikaenda kulala juu ya meza ofisi mpaka asubuhi. Nililia na kunyamaza, nikalia na kunyamaza. Nilitafakari mno ni nani ambaye ningeenda kumsimulia aibu ile akanielewa. Jumapili nikuta nyumbani kwangu, kazi nilikuwa nikifanya ni kula na kujilaza, kula kujilaza. Sikupika mimi, niliagiza chakula cha kununua. Jioni ya siku hiyo sasa, hapo nilikuwa nasubiri taarifa tu Watu huko walipo wameshaona video yangu au la. Jumatatu mke wangu akarudi. Aliniona kuwa sipo sawa kabisa. Aliponiuliza nilimficha, sikumweleza lilokuwa limenikuta. Ikaja Jumanne, Jumatano, wiki kaisha, nilichokuwa nakitegemea hakikutokea. Video haikuvujishwa, wiki ya kwanza, ya pili, kote hola. Nikawaza labda pengine wahusika waliamua kunisamehe. Mwezi ulivyoisha kabisa, nikahitimisha kuwa hakuna baya lolote. Nikaridhika na kupuuzia. Na sasa hapo ndipo kimbembe kilipokuja kulipuka. Ilianza kuita simu ambayo ilikuwa kwa mwanamke wangu. Yule jamaa bado aliendelea kusimulia nami nikiwa msikilizaji. Akaniletea kitandani. Nilikuwa nimelala siku hiyo kitandani. Ilikuwa siku ya Jumapili, kuitazama nikagundua ni namba ngeni, ikabidi nipokee huku nikisubiri upande wa pili uzungumze. Ikatangulia sauti ya kike, sauti ya kike ikiwa ndani, huku kilio kama ikiwa inajitahidi kusema vitu vilivyokuwa sivisikii vizuri. Nilipojaribu kujitega sawasawa, mara ile simu ikaanza kutema kibezi. Sio mwanamke tena, akawa ni mwanaume mwenye kuongea tena kwa kufoka isee. Yule jamaa akaanza kunichimba mkwara kwa mkewe ni mjamzito na baba wa mtoto yule ni mimi. Kaka, nilishtuka kwanza. Ikabidi nimuulize ni nani alikuwa akizungumza. Jamaa akajibu ni mume wa Gaudensia. Haraka haraka sana nikamkatia. Moyo ulikuwa katika utulivu ukaanza kukimbia tena kwa kasi mno. Nilikuwa chumbani ndugu yangu, ikabidi nitoke nje kama nafukuzwa. Niliaga naenda dukani, njiani nikaipiga tena ile namba, jamaa akapokea bila kukawia. Muda huo huo sasa akaona sinicheleweshe. Akaniambia nikibisha na kugoma, basi ile video iliyorekodiwa itavujishwa. Hakuna siku niliweseka kama ile siku ambayo ilikuwa ni wikendi ngumu sana. Nilisimama kwanza katikati ya barabara, ni honi ya pikipiki iliyokuja kufunga breki miguuni kwangu ndiyo ilinipeleka kando. Yule jamaa mume wa Gaudensia nilimsihi sana asivujishe hiyo video. Nilimwomba asije kunitia fedheha katika jamii. Akaniambia namna pekee ya yeye kutofanya hilo ni kumtumia kiasi cha shilingi 500,000 ili jioni siku hiyo watafute daktari na waitoe. Akidai hataki mke wake halali wa ndoa abebe damu chafu. Anazungumza yote hayo kwa lugha kavu iliyojaa matusi mazito kaka. Nilivumilia, nikamwambia subiri, ndani ya saa 3 ningemtumia hiyo pesa tumalizane. Hapo nilikuwa nikitenda kosa bila kujijua. Nikafunga safari juu kwa juu, sikurudi nyumbani tena, moja kwa moja ofisini. Nilikuwa na akiba kama milioni 2. Nikachomoa kiasi kilichokuwa kinahitajika na kuwahi kwa wakala. Ila 500,000 iliyokuwa ikihitajika nilituma. Jamaa akashukuru, nikahisi jambo limekwisha. Do. Kumbe bado bwana. Tena kusubiri hata kesho yake. Jioni ya siku hiyo hiyo jamaa akapiga simu, anadai pesa itoshi, zimemwagika damu nyingi sana na inatakiwa 700,000 ya haraka ili mkewe asife. Nikizingua na akafa, basi video itakuwa kama sehemu ya kuwajibishwa kwangu. Nikawa mpole mara nyingine. Wakati huo nikitumia bodaboda nilirudi ofisini na kuchukua 700,000. Nikawatumia ndugu yangu. Mimi hapo najiona naifukia hatia yangu. Kumbe bila ya kujua ni kwamba nilikuwa naziba shimo la panya kwa kuweka kipande cha mkate. Zikakatika siku 3, simu kutoka kwenye namba nyingine tena iliingia. Sikuwa na kiburi cha kutokupokea namba ngeni kutokana na aina yangu ya kazi. Kila siku ni mtu wa kupokea watu wapya wenye matatizo ya kisheria. Nilipopokea simu hiyo ndipo nilipogundua ni mume wa Gaudensia. Awamu hiyo haikuwa ni mimba. Awamu hiyo ilikuwa ni mimi kutuma milioni 1 ili anisamehe, akidai ana kinyongo kikubwa moyoni mwake na hawezi kukitoa bila milioni 1. Kiukweli kwa mchecheto niliokuwa nao siku ile ningetoa tu, ila sikuwa nayo. Kama utakuwa mzuri wa hesabu, awali nilikuambia kwa ofisini nilikuwa nina milioni 2 tu, na hapo jamaa alishachukua milioni 1 na 200,000. Iliyokuwa imebakia ni 800,000. Nikamwomba jamaa nimtumie hiyo kisha nifanye taratibu wa kumtafutia kiasi kilichosalia. Kama ujuavyo tena, kazi zetu za sheria hizi, unaweza kukaa wiki usipate kesi. Zaidi utapokea tu simu za wahusika na wasifike ofisini kwako. Jamaa hakunielewa, aligoma kata kata, alishikilia kuwa bila pesa ndani ya lisali moja angeachia hiyo video. Nilimtii kaka, nilimtumia pesa alikuwa akihitaji kwa kukopa 200,000 kwa mtu. Unadhani ilitosha kufanya kitu? Asubuhi napambazuka, video ikaachiwa. Video ikawekwa hadharani, ikamfikia mpaka mwanamke wangu. Akaondoka na kurudi kwao. Sura yangu ilienea. Baadhi wakasema niliingiliwa kwa kufumwa na mke wa mtu. Nilizungushwa sana polisi. Kesi ilinipeleka puta puta bila kupata kunisaidia. Hadi nakuja kutuliza ubongo na mambo yote kukaa sawa, nikajikuta nimpoteza kila kitu kaka. Nikaanzisha jitihada za kumtafuta Gaudensia. Katika kumfuatilia nikakukuta na wewe ukiwa naye. Wewe mimi sikujua ni dokta katika hospitali ya pale nyuma. Nilijua tu mtihani kama wangu ungekukumba.
Yule mwanamke sio mtu mzuri hata kidogo. Ndio maana nilikuachia ile karatasi ya namba simu ili tuwasiliane. Sasa nadhani tumeshachelewa, si ndivyo? Jamaa akamaliza huku akiniuliza ili apate majibu kutoka kwangu. Niliinamia kwa kuinamisha uso wangu chini, nikamwambia ndio ndugu yangu. Mara simu yangu ikaanza kuita, alikuwa ni Stifa. Haraka sana nikaipokea. Dr. Ntimizi, wahi upesi, wahi upesi wodini. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa na kamchecheto ndani yake. Kuna nini? Njoo haraka. Hii kauli ikanitoka katika gari kama mwehu, nikagundua kuwa yule jamaa nimemwacha ndani. Afa na leki nilivurugwa. Ikabidi nirudi tena na kumwambia toke. Ikiwa angeweza anisubiri nje, kuna dharura ya haraka. Alinitikia akakubali. Nikaingia ndani ya ile hospitali. Ilikuwa ni habari nyingine ya huzuni katika kipindi kingine cha maisha yangu. Mama yangu alifariki alipokuwa akichukuliwa vipimo. Hali yake ilizorota ghafla, akakimbizwa ICU, Intensive Care Unit, na muda ule ule ambao manesi kama Nestifa alikuwa akinipigia simu, zilikuwa ni sekunde chache za maagano ya mwisho kati ya mwili wake na roho. Haukuwa muda wa kumtafuta tena yule jamaa aliyekuwa akinisimulia mengi yaliyomkuta na Gaudensia. Nakumbuka nilikimbilia katika vyoo vya hospitali nikaanza kumwaga machozi na huzuni huku nikilia mno. Kumpoteza mzazi wa kike sio jambo rahisi. Hakuna moyo wa kuvumilia msisimko wa simanzi hilo. Ilikuwa wiki chungu sana kwangu. Mazishi yalienda kufanyika Mwanza, na niwe mkweli, Dar es Salaam haikuwa na ladha tena kwangu. Nilihama mimi na familia yangu yote, baba na wadogo zangu, sote tulienda Mwanza, na mpaka muda huu nipo Mwanza Nyamagana, ndipo familia yangu ilipo. Na kwa miujiza ya yeye aliye juu nikapata kazi katika hospitali ya Bugando. Nipo hapa natibu wagonjwa na wanadamu, huku moyo wangu ukiwa umeachiwa funzo la kudumu. Gaudensia. Mara zote nikisikia jina hilo katika mikono yangu na kuwa natetemeka kwa hasira sana. Kama kuna lolote nitakalolifanya kwa huyu msichana kwa haya ninayofikiria, basi subirini mkasa mwingine wa kuitwa Kisasi kutoka kwa Abias Mzigua. Simulizi hii imesimuliwa na Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club.